Shehe mlioko mbele yangu, mwingine ni mwalimu wangu Mr. Mwemwe, mabibi na mabwana mlioko hapa, wanafunzi mbele yangu ambao nyinyi nimekutana tukao hapa siku ya leo. Kwa majina kamili naitwa Mwalimu Baraka Musa Khatibu Mada. Mwaka 583 Padri Bakhira anatoka Uturuki anaelekea Sham. Wakati huo huo Abu Talib akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoka Maka anaelekea Sham. Anafika sehemu moja ya leo tunaita Jordan, wanakutana magurupu mawili. Bakhira ameweka tenti kwa Kiswahili hema, ameweka hema, anahubiri dini. Abu Talib na msafara wake akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuja sasa, wakutana kwenye ile tenti. Bakhira akawatuma watu wake, nini nimuite. Sasa Abu Talib akapita na wanafunzi wengine, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataa kupita kwa sababu ile njia imetengeneza ilikuwa ni fupi. Ili uweze kumuona Bakhira lazima ubendi kidogo uingie ukapate mafundisho. Bakhira alifanya hivyo kama ishara ya kusujudia ile msalaba, kwamba lazima kuja kuniona ubendi, utakuwa umefanya nini? Umesujudia msalaba afu unaenda kumuona. Lakini Mtume akakataa kwenda. Ikamfikirisha ni kwa nini yule mtoto kipindi cha miaka 12 hajaja kupita kuniona. Ikabidi watume watu waje wamuite Mtume, njoo. Mtume akakataa, kata kata, akiwa na miaka 10 na ngapi? 12. Ikamfikirisha tena, ikamfanya ni sababu ya Padri Bakhira kutoka kwenye tenti au hema kwenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujua ni kwa nini hakufika pale. Anafika anakuta mandhari ya pale kuna kivuli kwa ajili ya Mtume. Bakhira anaanza kumuuliza Mtume Muhammad maswali zaidi ya saba na anajibu kwa ufasaha kwa umri wa miaka 10 na ngapi? 12. Alipojibu kwa ufasaha, Padri Bakhira anamuita Abu Talib, anamwambia zile alama tulizoziona nilizozisoma kwenye Taurati na Injili kuhusiana na mtume ajaye, na umeniambia kwamba jina lake ni Muhammad, basi huyu ndio mtume ajaye. Kule kwenye Taurati tumesoma jina la Ahmad, kwa hiyo huyu ndio mwenyewe. Sasa kwa sababu naelekea Sham, badilisheni ruti yenu, kwa sababu kule sio pazuri, kuna Wayahudi wanaweza kufanya kitu kibaya, na kushauri rudi. Nimetoa kisa hiki kwa sababu nimefika hapa, baba yangu shehe wangu ananiambia, nimekuangalia sura yako nikamkumbuka marehemu baba yako ambaye baba yangu ni Mzee Musa.
Takbir.
Yaani moja kwa moja ikanijia hiyo picha kwamba kuna vigezo mnaviona kwangu mimi sio kutana naye, lakini akasema mbona huyu anafanana fulani, ina maana anafanana marehemu mzee. Mwenyezi Mungu amrehemu. Nimetoa kisa hiki kwa maana nyingine naweza nikasema kwamba mimi ni mfano wa kuigwa kwa nyie form 4. Ni mfano nikimaanisha kwamba niko hapa nimesimama mbele kwa wito wenu nyie kupitia kwa mkuu wa shule, nikiwa role model wenu, ikiwa na maana kwamba na wazazi wenu. Na mimi niseme mnarudi kwetu kwa sababu kuna mwanangu. Sasa mtakaporudi kwetu, yale mliyofundishwa na walimu, nidhamu, kutii, ndio zile kipaumbele. Haitopendeza unamsikia unatafakari tena upya. Kwa nini nasema hivyo?
Jana nimeitwa kwenye mahafali moja, wakati natoka nikamuona mzazi mmoja ambaye ninamfahamu na ni shule ya private. Yule mzazi anapika uji, anazunguka mtaani anauza. Hebu fikiria kikombe cha shilingi 100 kuja kutafuta ada shilingi 100 point something. Sasa shefahamu ujue kwamba kuna watu wa aina hiyo, ili apate ada ni unless ameenda kuuza uji mtaani kikombe shilingi 100. Na ukisema hujakuwa, anasema hujakuwa, ngoja nikupozee. Anachukua kikombe kile anafanya anza kukupozea, anatafuta ada. Tunaweza tukaweka utaratibu huo sawa, tuka-apply, lakini tukaweza tukaangalia tusibane sana. Kama inawezekana kwa mtu ambaye mwanafunzi labda amemaliza form 4, unasema nitakubana kwenye cheti, kile cheti kikihifadhi academic, ndio atakapokuja kuchukua akilipie. Unaweza ukasema labda kama ni shilingi 30,000 kila mwezi, ina maana kwamba umehifadhia cheti kila siku shilingi 1,000. Kwa hiyo kila mwezi una shilingi elfu ngapi? 30. Lazima atakifuata tu. Kwa hiyo siku anafuata cheti chake anakuta na ile gharama ya kuhifadhi cheti nayo ipo, unamhesabia kama ni miaka miwili mitatu, unamhesabia sikachelewa kulipa ada. Kama angekuwa amewahi angeepuka gharama za kumhifadhia cheti, lakini kwa sababu wewe umekataa kulipa ada, japo kwa taratibu nyingine unazijua wewe, kila siku tunakuhitaji kwa shilingi elfu ngapi? 1,000. Kwa mwezi mmoja na siku ngapi? Una shilingi 30,000. Umebakisha miezi 6, hesabu 30 mara ngapi? Mara 6. Siku unakuja unakuta mzee ameshakuandikia mkataba, tulikubaliana mpaka tunafika kwamba ukichelewa kulipa ada 1 2 3, unalipia, unachukua cheti chako na gharama zote za kuhifadhiwa cheti, uwe ni miaka miwili mitatu, ukichelewa kulipa unakuta bila pesa. Simlazimishi, isipokuwa nashauri. Mimi ni mzazi pia, amesema na mimi mikakati ya kosi afikirie tena upya. Hilo liko hivyo, lakini akaongelea changamoto ya kitaaluma ambayo tayari amepatia ufumbuzi mwenyewe, na hilo sio kwako peke yako, liko kote. Ila mimi nina imani kwako itakuwa ni ndogo, kwa sababu ukiangalia kuna taifa hapo na hii hapa nyingine. Kwa hiyo product inatoka pale kidogo inakuwa iko vizuri. Nadhani nguvu kubwa ni kutoka pale na kwa shule nyingine za primary. Kwa shule nyingine za serikali, mimi mwenyewe nishawahi kufundisha wanafunzi hajui kusoma na kuandika, lakini huwezi kumfukuza. Hajui kusoma, hata jina lake hajui, na si mmoja. Lakini sitegemei kwamba hapo wanatoka ni karibu na moja hapo. Umeniomba niongelee mabadiliko ya kisera ya elimu. Kwa serikali yetu kwa sasa inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iko kwenye mkakati wa kubadilisha mfumo wa elimu. Mfumo unaotakikana kubadilika ni kwamba mfanye mwanafunzi atoke aweze kuweza kuyamudu mazingira yake na kuweza kuishi. Ukiangalia kwa sasa jamii kubwa, kuanzia kwa wanafunzi mpaka wazazi, wao wanafikiria mtu akishamaliza aende kuajiriwa, ajira ambazo hazipo. Ukitafuta ajira ambazo ni rasmi kwa upande wa private sector na serikali, nchi nzima, hata milioni 2 sijui kama wanafika nchi nzima, sijui kama watafika basi, sijui kama watazidi milioni 2 ambao wameajiriwa serikali na wameajiriwa wapi? Kwenye sekta binafsi, milioni 2 hawazidi. Tuko watu zaidi ya milioni 60. Sasa milioni 60 tuchukue tu 60, kata milioni 2, wanabaki milioni 50 na ngapi? Haya, wanafanya kazi gani?
Sasa serikali imeliona hiyo, inaamua kutransform, kuhama sasa kutoka kwenye mfumo tulionao kwa sasa kwenda kwenye mfumo ambao kila mtu anaweza kaamudu maisha yake. Kuna siku moja kabla sijawa hivi, niliwahi kumpigia kakaangu hapa nikamwambia hivi, hatuwezi kutengeneza mfumo, nakumbuka kutengeneza mfumo kwamba mwanafunzi wa Katoro amalize, kama ni wakulima alime, kama ni makenika atengeneze, umeme au yaani kila mtu kufanya demonstration. Kwa sababu tunachokifanya kwamba unakuta mwanafunzi anaanza form 4 amekwenda form 6 bado hana alichokisomea, hakipo. Ameenda chuo kikuu, akimaliza chuo kikuu bwana anatafuta kazi, anaanza kutengeneza beti barabarani. Ukimkuta ambaye ni mstaarabu anayejielewa atakwambia sasa ngoja nitafute kazi mbadala. Msafi ataingia kwenye kusema ngoja nitafute bodaboda niendeshe. Kwenye biashara ni kwenye biashara. Lakini ambaye hana fikra kwamba ngoja niko tayari ya kujiongeza, utakuta kwenye remote kila siku asubuhi. Sasa unatafakari, nimeingiza gharama kubwa kulea mtoto, elimu nimelipa ada, na bado anakaa tena anaanza kuangalia TV, makocha yanazidi kuzeeka. Aisee, unaanza kutafakari nje ya box. Unaanza kutafakari nje ya box. Kwa hiyo msitoke na fikra kwamba mnatoka mnaenda kuajiriwa moja kwa moja na serikali. Wewe soma, maliza, ukijua kwamba kama Mungu amekupa riziki itakwenda huko sawa. Kama ikwenda huko nje, njoo na fikra mbadala. Kwa hiyo kwa serikali uko mpango kwamba tunaanza kuangalia kwenda kwenye vocational skills. Ndio zinaanza kujengwa kwa kasi VETA, kama unazisikia kila wilaya zinajengwa, na tunamshukuru Rais ametoa fedha ya kutosha. Sijajua kwa wilaya hii, lakini sijafuatilia, ila nilipokuwa kuna chuo kimoja kimejengwa, kiko kinajengwa. Na kwa manispaa tena kuna chuo kimejengwa maeneo ya gereza kule kwa ndani. Kwa hiyo viko vyuo vingi, tukitegemea sasa kila mtu aweze kuyamudu maisha yake. Na nimuombe tena kaka yangu hapa hapa, ukipata fursa, hebu nifanyie kazi kwa kutumia kama ni majengo yaliyoko hapa, yaani kwamba mtu hata si yeyote anataka amemaliza kuzalisha, ukasema sasa jamani, sadaka sadaka sadaka, ndio mtu hapati cha kufanya cha kutoa. Watu muomba sadaka, lakini mtu hana cha kutoa, anatoa wapi? Ni kwa sababu hana kazi ya kufanya. Utaanza kuangalia msikitini, lakini msikitini unahitaji maji, umeme, si ndio? Usafi, labda umetumika, kuna nyufa ujengwe. Sasa ukiangalia huko ni watu wasiokuwa na ajira, watu hawana pa kujishikiza. Kama serikali inafanya, inabidi sisi tutafakari tunafanyaje sasa. Ndio maana niliwahi kumuomba, nikasema hebu tutafute tuangalie kama tunaweza kufanya. Kulikuwa kuna chuo cha walimu akaniambia kilikuwepo hapa, lakini ukiangalia sasa hivi mna wanafunzi wachache. Ni primary ilifunga. Unaona sasa? Kwa hiyo tutafute wapi pa kuweka. Anatoka mwanafunzi form 4 anakwenda maisha ya bure. Huyu fundi, mafundi mbona huko inahitajika kila siku serikali inajenga kuna mafundi. Na wana hela. Chumba kimoja cha darasa mtu analipwa shilingi milioni 3. Na unakuta hana darasa tu, ana darasa au madarasa mawili, kama darasa matatu ana milioni 9, milioni 9. Hajaweza kuyamudu maisha yake. Sheikh Abubakar akasema bwana, leteni mchango, tunatoa hata kama ni 3,000. Maisha si yanaenda. Hebu tutafakari jambo kusema hicho. Kwa hiyo nadhani nimejibu katika mfumo kwamba serikali inafanya taratibu kuangalia jinsi ya kuhama kwenye mfumo uliopo kwenda kwenye mfumo mwingine kama wanavyofanya Wachina. Kwa kumalizia tu, niwashukuru kwa kunisikiliza, niwashukuru wageni kwa mwaliko, niwashukuru walimu wangu ambao wako hapa kunifanya nije nikawa hapa kwa kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu wale wako. Na wakati nimekaa hapa, mwalimu akanipigia simu, alifundisha madrasa. Sikutaka iite zaidi, nilichokifanya ibidi tu nipokee hapa. Nimsikie tunaambia arudia yale maelekezo, akasema ndio. Alipigia Sheikh Muhammad. Kwa hiyo sikuwa na option, ikabidi nipokee. Nikamwambia kwenye kikao moja mbili tatu, kama mkataliwa maelekezo nikamaliza, nikabaki. Basi naombea heri katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu aweke heri.
Malizia kwa siku ya leo.